Maarifa ni nguvu inayoweza kukufikisha katika mafanikio, lakini elimu ndiyo njia pekee ya kuwa mahiri kwenye maarifa ya fani mbalimbali. Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kimetimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake na kuanza kupokea wanafunzi mwaka 2005.
Na tulianza na program tatu tu mwaka huu wa 2005, na tulianza na wanafunzi 166 hivi. Lakini sasa tayari tuna program 23 za shahada ya kwanza, astashahada na shahada, lakini vile vile na shahada ya uzamili.
Katika ngazi ya shahada tunazo jumla ya program sita ambazo ni Bachelor of Arts with Education, tuna Bachelor of Arts in Mass Communication, tuna Bachelor of Science with Education, tuna Bachelor of Islamic Studies with Education, Bachelor of Law with Sharia na pia tuna Bachelor of Business Studies. Programs za diploma tisa: Diploma in Accounts, Diploma in Business Administration, Diploma in Law with Sharia, Diploma in Science Laboratory Technology, Diploma in Islamic Banking and Finance, a Diploma in Procurement and Logistics Management, Diploma in Medical Laboratory, Diploma in Medical Laboratory Upgrading na Diploma in Journalism. Jumla ya certificate program saba ambazo ni Certificate in Accounts, Certificate in Business Administration, Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Law with Sharia, Certificate in Journalism na Certificate in Procurement and Logistics Management. Na kwa mwaka huu wa udahili tutakuwa pia na program ya postgraduate ambayo Masters of Arts with Education kwa mwaka wa masomo 2020 2021.
Kwa hiyo ni hatua kubwa, lakini kikubwa zaidi tunajivunia kwamba tumekwisha anza kuwa na wahitimu na mpaka mwaka jana walikwisha pindukia wahitimu 5,000 ambao wamepita katika chuo chetu. Wako vijana ambao sasa hivi wanafanya kazi kwenye mashirika na makampuni ya Kichina ambayo yana viwanda hapa nchini na wanafanya vizuri sana.
Miongoni mwa faida kubwa nilizozipata hapa chuoni ni kupata nafasi na fursa ya kujifunza lugha ya Kichina ambayo ilinisaidia mimi kupata scholarship ya kwenda kusoma China. Nimepata faida kubwa sana. Nimejifunza lugha ambayo imenihakikishia mimi uwezekano wa kupata ajira. Hata nilivyorudi kutoka China, nilipata nafasi ya kufanya kazi katika viwanda mbalimbali vya Wachina. Kwa hiyo unapojifunza lugha ya Kichina unakuwa umejihakikishia katika upande wa ajira. Hii ni fursa kubwa sana kwa wanafunzi ambao wanajifunza vyuoni, hususan chuo chetu hiki cha Morogoro. Wanapokuja hapa wajitahidi kutumia fursa hii.
2014年，我们在这里建立了汉语教学点。
Mwaka 2014 ndiyo tulianza kufundisha lugha ya Kichina.
2019年，我们成立了摩罗哥罗穆斯林大学孔子课堂。
Lakini mwaka 2019 ndiyo tulipata rasmi madarasa ya Confucius Institute.
到现在为止，我们有超过60名学生已经去过中国学习汉语。
Mpaka sasa hivi wamepatikana zaidi ya wanafunzi 60 ambao walipata fursa ya kwenda kusoma Kichina nchini China.
我们相信未来也会有更多的学生到穆斯林大学学习汉语课程。
Lakini vile vile tuna matumaini kwamba baadaye kutakuwa na zaidi ya wanafunzi wengi zaidi ambao watakuwa wanasoma lugha ya Kichina.
Ule ubora wa vijana wetu umekuja kwa jitihada maalum tulizozifanya ambazo kwa kadri ninavyojua hakuna chuo chochote hapa nchini kimewahi kufanya au kinafanya mpaka hivi sasa. Na hili tulilifanya kwa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi kwenye kozi anayosoma kunakuwa na mtihani wa namna mbili. Mmoja ni ule ambaye anaandika na unasahihishwa. Vile vile utafanya mtihani wa kupewa maswali papo kwa papo na wewe ujibu, sio kwa kuandika, lakini kwa kuzungumza, kuona kama fani yako unaijua vizuri. Hapa maarufu inajulikana kama panel. Sasa ile iliwafanya vijana wetu kwanza wawe tayari kujibu swali lolote, lakini vile vile kujiamini, kuweza kujieleza vizuri na Kujibu maswali kwa ufasaha. Akiweza kufanya hivyo, ni kwamba tunakuwa hatuna wasiwasi kwamba ile kweli ile fani anaifahamu.
Chuo cha Morogoro ni chuo ambacho kinatoa kozi nyingi, lakini pia ni chuo ambacho kinakubali na kinapokea watu au wanafunzi ambao ni wa dini zote. Ni sehemu ambayo hawana ubaguzi wa dini, kwa sababu hata mtu wa dini tofauti na aina ya chuo anaweza kuishi kwenye mazingira ya aina hii kwa sababu wana upendo. Na katika chuo hiki nimejifunza vitu vingi sana, na ukilinganisha angalau na kozi yangu ambayo ninachukua, nimepata mazoezi mengi pia. Na kuhusu dini nimepata kujifunza vitu vingi, hawana ubaguzi, lakini pia wana ushirikiano hata na watu ambao ni wa dini tofauti na ya kwao. Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kina tofauti kubwa sana ukilinganisha na vyuo vingine vinavyopatikana Tanzania. Aina ya heshima ambayo watu wanakuwa nayo, lakini pia upendo na ushirikiano ambao unachangiwa sana. Hata ukiangalia upande wa mavazi ni mojawapo ya heshima pia, upendano, ushirikiano upo katika nyanja zote, kielimu tukisema pia, lakini hata tunapotoka kwenye mazingira ya nje, ushirikiano pia baina ya wanafunzi unakuwa unazingatiwa. Kama kuna mtu ana lengo au dhamira ya kuendelea vizuri kwenye masomo yake, chuo hiki ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana kwa sababu inatoa elimu kwa vitendo kwa nafasi kubwa sana. Ukiangalia mfano wa kozi ambayo ninasoma mimi ya Mass Communication.
Mimi mwenyewe binafsi nimefundisha wanafunzi kutoka dini mbalimbali. Bila shaka kama nazungumza hapa Tanzania, itakuwa Waislamu na Wakristo. Wote hapa wanasoma katika kiwango kimoja. Ni huduma zile zile ambazo anapata mwanafunzi wa degree ndio anapata mwanafunzi wa certificate, ndio anazopata mwanafunzi wa diploma, ni zile zile. Mnapokwenda kwa mfano mass communication, mnapokwenda kwenye field ambao kwa mfano hapa tunayo radio, tunazo na studio nyingine, hizi zote wanaingia wote na wanafundishwa na mwalimu yule yule kwa program moja. Kwa hivyo wanaweza katofautiana katika mambo ya theory tu, lakini mtu wa certificate ambaye kasoma hapa ina maana ana ujuzi ule ule wa kufanya kazi kama vile alivonao mtu wa degree.
Hiki chuo kimeandikwa Muslim University of Morogoro. Kwa hiyo kwa tafsiri yake Waislamu wa nchi hii wanatakiwa wakione hiki kama ni chuo chao, lakini si chuo cha Kiislamu, ni chuo cha Waislamu. Mimi nimekuwa hapa mwaka 2004 baada ya tu kupewa chuo hiki na rais wakati ule Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo katika ukabidhiwaji wa chuo hiko nilikuwepo hapa na miundombinu iliyokuwepo niliiona. Kwa kweli imeongezeka miundombinu. Wakati ule ilikuwa kwa mfano hapa hakuna msikiti kabisa, na hapo katikati ulijengwa msikiti mdogo, na sasa unajengwa msikiti ambao naamini hakuna katika Morogoro hii msikiti mkubwa kama msikiti ambao unajengwa hapa. Nimeona pia jengo la madarasa ambalo linajengwa halijamalizika, lakini pia ni maendeleo makubwa. Kuna maktaba, kuna jengo la science na kuna maeneo kadhaa ambayo watu wamejitahidi kutafuta mapesa kwa ajili ya kuendeleza. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba yametokea maendeleo ya kutosha ya miundombinu katika eneo hili.
Chuo chetu kina huduma mbalimbali. Kuna huduma za malazi, yaani hostels. Chuo chetu kwa sasa hivi kina hostel ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi hadi 950. Huduma nyingine ni huduma ya matibabu. Kwa utaratibu ulivyo sasa hivi kwa vyuo vyote nchini ni kwamba matibabu ni lazima kila mwanafunzi awe na amelipia bima ya afya ambayo huwa ni shilingi 50,400. Kwa hiyo kila mwanafunzi anakuwa na bima yake, kwa maana kwamba mwanafunzi anapopata matatizo ya kiafya huitumia ile bima yake. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na huduma zetu za matibabu. Jambo lingine ni kwamba kuna huduma za chakula. Mwanafunzi anapokuwa katika chuo chetu halazimiki kwamba aende nje ya chuo kwa ajili ya kupata chakula, kwa sababu tuna kafeteria hapa chuoni ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 70 kwa wakati mmoja. Maana yake ni kwamba vyakula vya aina mbalimbali vinapatikana pale kwa bei ambazo ni nafuu kabisa. Chuo chetu pia kina huduma za michezo.
Tuna uwanja wa michezo ambao ni mkubwa kweli kweli kwa Morogoro. Nadhani miongoni mwa vyuo hakuna chuo chenye uwanja mzuri wa michezo kama chuo chetu hapa. Kwa hiyo mwanafunzi akija kama ni mpenda michezo atapata pia, atakuta facilities zote za michezo ziko hapa. Wakija chuoni hapa wasiache, kama mtu ana hobi yake ya michezo asiache ile michezo yake, bali aendelee, kwa sababu michezo ni sehemu ya afya, na michezo na akili nzuri inakuwa ni akili ambayo ya mtu mwenye afya nzuri, na afya nzuri inatokana na kujishughulisha na mambo ya michezo pia.
Ada zetu si ada kubwa, sababu ada kubwa kuliko zote hapa ni ya program moja nafikiri ya masters shilingi 2,200,000. Hizi za undergraduate program zote ghali ni 1,300,000, halafu nyingine 1,200,000. Kuna ada hapa za program mpaka ya 700,000. Kwa hiyo ada zetu kwa kweli ni nafuu, lakini vile vile hata ulipaji wa ada hizo unalipwa kwa awamu. Kwa hiyo unaweza kulipa quarterly, kila kota moja ukalipa kiasi mpaka utakapoweza kumalizia. Lakini hata si hivyo, sisi ni wavumilivu sana, yani ukitokea ikawa mwisho umeshindwa kulipa, basi unatoa garantii kwamba nitalipa mimi au atalipa ndugu yangu kwa maandishi katika miezi 3 ijayo, tutakuruhusu kufanya mtihani kama utatoa commitment hiyo. Lakini kwa kweli pia shukrani nyingi kwa mfuko wa mkopo wa wanafunzi Loans Board, ambayo inasaidia kwa idadi kubwa kusomesha wanafunzi wetu hapa, na hilo kwa kweli ni jambo zuri na tunatoa shukrani kwa hilo vile vile.
Jana yetu sio leo yetu, na kwa hivyo tunavyotaka ni kwamba kesho yetu pia iwe ni kesho njema zaidi kuliko leo yetu. Sisi hatutaki kutoa watu ambao wanaweza wakaajirika tu, au watu ambao wanaweza kuwa watumishi wazuri. Sisi tutatoa watu ambao wao wenyewe ndio watakuwa ni waajiri, watu ambao wanakwenda kutengeneza ajira, na sio watu ambao wanakuta ajira tayari wao wanaomba kuwa watumishi katika ajira hizo ambazo zimetengenezwa, yani watumishi wa watu. Kwa hivyo sisi, kwa maana nyingine nasema unatoa wawekezaji au unatoa watu ambao wao wenyewe ndio wataweza kutengeneza ajira katika njia mbili. Moja, kujiajiri wenyewe. Tutoe mtu ambaye anaweza akajiajiri mwenyewe na akaajiri wengine. Tumetoa wanafunzi, lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja alikuwa hafai katika soko la ajira. Na wengine ni kwamba wako hapa tayari wanasoma hapa, bado wanasoma, lakini pia ni kwamba huko wameshachukuliwa katika ajira. Wengine wanasoma ni tayari kwamba wana miradi yao ambayo wameianzisha kutokana na kule kusoma kwao hapa au masuala ya mawasiliano ya umma.
Katika ufundishaji katika kitivo chetu kwa ujumla, wanafunzi wanafundishwa na walimu waliokuwa mahiri kabisa, wakiwemo madaktari, wakiwemo watu na masters, wakiwemo watu na degree za mwanzo kwa lingana na ngazi husika. Ukiingilia science kama science ni lazima hasa uweze kuepuka kitu kinachofundishwa ufundishaji wa vitendo, yani practicals. Sasa practical kwetu zinafanyika kitaalam zaidi, tuna vifaa vya kitaalam. Kwa mfano tunazo microscope ambazo zinapatikana katika maabara zetu za hapa chuoni, maabara ya biology, chemistry na kwingineko. Microscope hizi unaweza kuangalia hata vijidudu vya malaria, vijidudu vya UTI, vijidudu vya typhoid na vinginevyo. Wanafunzi wetu wana uwezo wa kufanya kazi katika maabara kubwa kama maabara ya hospitali za rufaa na kwingineko. Hivyo niwakaribishe sana wale ambao mnahitaji kusoma vyuo vikuu, basi MUM ndio sehemu sahihi, hasa kitivo cha sayansi. Karibuni sana.
Kama unakuja kusoma hapa, jitahidi uje na laptop au uwe na smartphone, kwa sababu hapa tupo katika ngazi nyingine kabisa ya kielektroniki zaidi. Tunashirikiana na vyuo vingine vingi duniani katika utaratibu huo. Kwa hiyo ikiwa mtu anategemea tu utaratibu wa kuandika ubaoni na choki na hivi, MUM sio mahali pake.
谢谢大家。